Shughuli ya kuwasajili wapiga kura iliyopangiwa kuanza kutekelezwa kuanzia tarehe 12 ya mwezi huu imeahirishwa hadi wakati mwingine utakaotangazwa na tume ya IEBC. Hata hivyo, mafunzo ya usajili wa wapiga kura kwa maafisa wa IEBC yaliendelea hii leo katika uwanja wa Kasarani. Hussein Mohamed na taarifa zaidi.
Hapo jana ukaguzi wa mashine za BVR iliendelea huku mafunzo ya usajili wa wapiga kura ikiendelea katika uga wa Kasarani. Tulielezwa taratibu na jinsi ambavyo shughuli hiyo itaendelea.
In the boxes that are provided on the screen.
Mashine yenyewe ina uzito wa kilo 20 huku vifaa zilizoko ni kompyuta ndogo, skena ya kuchukua alama za vidole, programu ya usajili na hifadhi ya umeme. Usajili utakuwa wa watu 50 hadi 100 huku mtu mmoja akichukua muda wa dakika 6.
Even those that registered in the 18 pilot constituencies in 2010 will still have to subject themselves to new registration if they are going to participate in the next general elections.
Swala la changamoto lilitokea mwaka 2007 pia ilielezwa bayana na washikadau hao wa Tume Huru na Mipaka IEBC.
One kit in one station does not speak to another kit elsewhere. And so the fears about whether somebody might be transmitting this data elsewhere does not arise. If you present a fake finger or a dead finger, using the liveness check feature in the system, the system is able to recognize that this is a dead finger, which means, therefore, dead voters will not come to register during this round. Capturing biographic data, your name.
Tayari mashine hizo zinapelekwa kwa wadi 15 na maeneo 1450, walakini swala tata la siku ambayo usajili huu utaanza iliibuka.
The date for voter registration commencement is a date that the chairman of the commission is going to communicate to the media houses as soon as the training is over. Thank you.
Mafunzo hayo yanaendelea hadi tarehe 16 mwezi huu. Huku tukisubiri tarehe ya usajili wa wapiga kura kutangazwa, Wakenya wana hamu si haba kuungana katika mpango wa usajili wa wapiga kura na hata uchaguzi mkuu mwaka 2013. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.